Kwa mara ya kwanza katika historia ya soka tumeweza kuishuhudia timu ya soka ya Tanzania kufuzu mashindano makubwa ya kimataifa, yaani ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa kutokufungwa na kufuzu na pointi nyingi. Hii historia imeweza kuandikwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara, ambapo tuweza kuona katika msimu wa mwaka 2020 2021 katika ligi ya mabingwa barani Afrika, basi wameweza kuwa moto wa kuotea mbali, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa tunavyoongea, kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mwaka 2020 2021, huku kikifuzu kwa kishindo kikubwa, kikiwa kimeongoza mbele ya mbingwa mtetezi wa kombe hilo ambaye ni Al Ahly. Fahamike Al Ahly ndiye bingwa mtetezi wa kombe hilo, lakini Simba yeye ameweza kufuzu hatua ya robo fainali akiwa bado ana mchezo mmoja dhidi ya Al Ahly, na mchezo huo tunaona kwa upande mwingine utachezwa Misri, lakini Simba tayari yeye ameweza kuvuka akiwa amecheza michezo mitano, basi ameweza kuvuna alama 13 na ameshinda michezo minne na amedraw mchezo mmoja, huku Al Ahly wao wakiwa wamecheza michezo mitano, basi wameshinda miwili, wamedraw miwili na kupoteza mmoja, na mmoja huo alipoteza dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hii ni rekodi aina yake ambayo Simba Sports Club wameweza kuiweka na kuwa miongoni mwa vilabu 8 ambavyo vimeweza kufuzu hatua ya robo fainali, yani vilabu bora 8 barani Afrika. Sasa unavyoambiwa baada ya Simba Sports Club kuvuka hatua hiyo, tunaona kwa upande mwingine imeweza kuvuna ama itavuna mkwanja mrefu. Unavyoambiwa habari ndio hiyo, baada ya kufanikiwa kutinga robo fainali michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mabingwa wa soka Tanzania Simba Sports Club wamejihakikishia kuvuna kitita cha dola 550,000, ambazo hizi ni zaidi ya shilingi bilioni 1.5 za Kitanzania. Ni fedha nyingi sana ambazo unavyoambiwa pesa hizi zinatolewa kwa mujibu wa CAF, ambapo CAF inaongoza mashindano haya, na tunaona fedha hizi ziliweza kuwekwa kwa mwaka 2017 mpaka mwaka huu, tunaona ndizo fedha ambazo wanapata watu kwa zile stage wanazokwenda. Fahamu Simba yeye atavuna bilioni 1.5, na kama akiendelea zaidi akienda nusu fainali, basi Simba Sports Club ataweza kujihakikishia kuvuna kiasi cha shilingi dola 875,000, ambapo fedha hizi ni sawa sawa na bilioni 2 za Kitanzania kama Simba akifanikiwa kufika nusu fainali. Lakini Simba akifanikiwa kuchukua mshindi wa pili, basi atajihakikishia kuvuna kiasi cha shilingi bilioni 2.8, ambazo hizi kwa hela za Kimarekani ni dola milioni 1.25. Lakini kwa upande mwingine bingwa wa mashindano haya ama mshindi wa kwanza ataibuka na fedha za Kitanzania bilioni 5.8 za Kitanzania, ambazo hizi kwa dola ni sawasawa na dola milioni 2.5 dola hizo. Lakini kwa upande mwingine Simba tayari ameshaweza kujihakikishia kuvuna bilioni 1.5 kwa sababu yeye ameweza kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunakumbusha tu kutokana na fedha ambazo Simba Sports Club wanazivuna katika mashindano hayo, basi shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa upande wao wanapata 5% ambazo tunaona Simba ameweza wakivuka hatua hii wanapoenda hatua ya robo fainali, ambapo Simba wanapata dola za Kimarekani 650,000. Basi Simba ukizipeleka hizo dola kwa laki Tanzania ni bilioni 1.5. Sasa TFF watavuna alama 5% ya fedha hizo ambazo ni 75% tu zinakwenda TFF, na TFF wakiongeza hapo pointi kadhaa tu zawadi ya mshindi wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu naamini ligi kuu Tanzania bara mshindi anapokea milioni 80, mshindi wa ligi kuu. Kwa hiyo kwa upande mwingine TFF atavuna milioni 75. Kwa hiyo hii ni faida ambayo Simba wameweza kuileta katika nchi yetu ya Tanzania. Bila kusahau Simba kwa sasa ni miongoni mwa vilabu ambavyo Simba vimeweza kufanya vizuri. Kwa upande mwingine tutashuhudia kwa mara ya kwanza ama kwa mara nyingine Simba wameweza kupeperusha bendera ya Tanzania, na tutaingiza timu 4 katika mashindano haya makubwa. Yaani tutaingiza timu 2 ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau tutaingiza timu 2 katika kombe la shirikisho barani Afrika. Ni faida mojawapo ambayo Simba wameweza kuileta katika taifa yetu. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaiongelea Simba vipi kutokana na jinsi wanavyoipeperusha bendera ya Tanzania na rekodi nyingi wameweza kuziweka? Tunaona wachezaji wa Simba wanafanya vizuri katika ligi hii. Dondosha maoni yako, asante kwa kuwa nasi, bye bye.